Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mkuu wa wilaya ya Ludewa Andrea Tsere amewaagiza viongozi wote wa ngazi ya kata na vijiji kutoa elimu kwa wafugaji wa ng'ombe juu ya zoezi la uvishaji hereni kwa mifugo hiyo ili kuweza kutambua idadi yao katika wilaya hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu huyo ameongeza kuwa hereni hizo zitasaidia kujua afya ya mifugo, uhitaji wa maeneo ya malisho na kupunguza migogoro ya wakulima na wafugaji. Hivyo amewataka wafugaji kuonyesha ushirikiano wao ili kufanikisha zoezi hilo.
Tumeagiza watendaji wote wa vijiji na wakata, wenye viti wote wa vijiji na vitongoji, maafisa mifugo wote walioko ngazi ya kata na vijiji, maafisa maendeleo wote na maafisa ugani kwa ujumla wao, watoe elimu kwa wafugaji ili kwanza watoe ushirikiano ili kuweka heleni kwenye mifugo yao, kuhesabu mifugo yao na kutambua mifugo yao mahali waliko na chakula chao wanachokula. Hao ng'ombe wako wapi na wana afya kiasi gani na wana mahitaji gani. Itasaidia serikali kuweka mipango ya maendeleo hasa kwenye sekta ya mifugo. Mahitaji yote ya ng'ombe na wafugaji serikali inaweza ikapanga na ikawahudumia kwa urahisi, kwa sababu itakuwa inaelewa aina ya mifugo, hali ya afya iliyonayo, malisho yaliyopo na maeneo ambayo malisho hayo yapo. Lakini pia itapunguza migogoro iliyopo baina ya wakulima na wafugaji, kwa sababu serikali inaweza ikapanga. Lakini pia hiyo pia itawezesha sasa wafugaji kupata elimu bora ya ufugaji, na elimu bora ya ufugaji itawasaidia wafugaji kupata tija ya mifugo yao.
Sanjari na hilo, pia amewataka wafugaji wa ng'ombe kufungia mifugo yao kwenye mazizi badala ya kuachia porini, kwani kwa kufanya hivyo wanapoteza mavuno mengi yanayotokana na ng'ombe hao.
Sasa hivi wanafuga mifugo lakini hawapati tija yoyote. Mifugo imeachwa milimani na zurura, inalala huko kama wanyama. Usiku mifugo wanatafuta sehemu yenye joto joto, na ndio maana utakuta mifugo usiku wanalala kwenye barabara. Maana barabara sasa pale hakuna majani, kuna joto kidogo, wanatafuta hiyo sehemu wanalala pale na wanaharibu barabara. Barabara zetu zinaharibika sana. Lakini mifugo kwa sababu inajichungia yenyewe, zinaenda mpaka kwenye vyanzo vya maji, wanakunywa maji, jua likiwa kali wanalala humo humo. Sasa wakati mwingine ni maeneo ambayo ni vyanzo vya maji vinavyotumiwa na binadamu, wanachafua, wanaharibu. Sasa hii itasaidia kwanza ku control mazingira, kuhifadhi mazingira kwa maana yake, lakini pia haki za wanyama zitalindwa, na kwa sababu hiyo wasimamie zoezi la kuhakikisha mifugo inarudishwa kwenye mazizi. Wakirudisha mifugo kwenye mazizi, watafaidi mazao ya mifugo au products zinazotokana na mifugo kama maziwa, kama mbolea, kama ngozi, na wao baadaye watapata tija kwa aina ya mifugo wanayofuga. Kwa sasa mifugo haina hata tija. Wakizaa huko sungura ndio wananyonya yale maziwa. Wakati mwingine mtoto wa ng'ombe amepata changamoto, yule ndama amepata changamoto, anakufa kwa sababu hakuna mtu anayemkea, anaingia kwenye mtaro, anaangukia huko huko, hakuna wa kumtoa. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa ajili ya hilo kwa watendaji wangu wote. Tunapewa muda wa miezi miwili mpaka Mei tuwe tumekamilisha zoezi hilo.